Habari ya sasa hivi, karibu tena kwenye chaneli yetu ya Afyaclass. Tunaendelea kujifunza kuhusiana na magonjwa mbalimbali. Leo nimekuletea topiki mpya tena. Tunazungumzia dalili za mapema kabisa za VVU au virusi vya ukimwi au ukimwi. Lakini kabla ya kuendelea na video hii, please usisahau kubonyeza subscribe button ili uendelee kupata elimu na mafunzo ya aina hii. Maambukizi ya virusi vya ukimwi ni tatizo ambalo linasumbua watu wengi katika dunia ya leo. Wengine wana elimu ya kutosha, wengine hawafahamu chochote na wengine wana elimu kiasi. Kwa bahati mbaya, dalili za virusi vya ukimwi au dalili za ukimwi zinaweza zikawa ni ngumu kuzigundua. Na wakati mwingine kwa baadhi ya watu inaweza hata ikakaa muda mrefu pasipo kuonyesha dalili zozote za maambukizi. Hii inategemea na mfumo wa kinga yako ya mwili uko imara kiasi gani. Lakini pia katika video hii nimekuelezea pia licha ya kujua dalili za awali za VVU, lakini pia unatakiwa ufahamu ugonjwa huu au tatizo hili linasambaa au linaambukizwa kwa njia zipi na utumie njia zipi ili kujikinga. Dalili za virusi vya ukimwi au dalili za VVU. Zile dalili za awali ni kama mtu kupata mafua ya mara kwa mara, kupata homa, kupata kikohozi, kupata au kuhisi hali ya baridi kwenye mwili, na wengine wanaanza kupata dalili zingine kama vile kuongezeka kwa joto la mwili, kutokwa sana na jasho wakati wa usiku, kupungua kwa uzito wa mwili haraka bila sababu inayoeleweka, kupungua kwa hamu ya kula, wengine kuharisha na kutapika, kupata kikohozi kikavu, maumivu ya kichwa, kuvimba kwa tezi za limfu kwenye maeneo kama vile shingoni na kadhalika. Unaweza pia kupata hali ya uchovu wa mwili sana, mafua ya mara kwa mara, kupata vipele kwenye ngozi na maeneo ya mdomoni au kwenye lipsi, pembeni ya mdomo na kadhalika. Hatari ya kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi. Ukimwi unaweza kuenezwa kwa njia mbalimbali, ikiwemo kufanya ngono zisizo salama, tunasema unsafe sex, kushiriki vifaa vya ncha kali kama vile sindano, nyembe, vifaa vya kuchorea tattoo visivyo salama na kadhalika. Pia hatari ya kupata maambukizi inaweza kuongezeka kwa watu ambao wanashiriki mapenzi kinyume na maumbile. Hii pia inaongeza hatari kubwa sana ya kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi. Pia watoto waliozaliwa na mama ambao wana virusi vya ukimwi au VVU wanaweza kuwa kwenye hatari pia ya kupata maambukizi haya. Sasa basi, hakikisha unafanya ngono salama au unajikinga wakati wa tendo la ndoa. Epuka tabia ya kuwa na wapenzi wengi au tunasema multiple sexual partners. Epuka kushiriki au kushare vifaa vya ncha kali na mtu mwingine kama vile sindano, nyembe na kadhalika. Fanya vipimo vya VVU mara kwa mara, lakini pia endapo umegundulika una shida hii, hakikisha unapata matibabu mapema ili kuzuia madhara zaidi ambayo yanaweza kutokea baada ya kupata maambukizi haya. Kumbuka, kila mtu ana jukumu la kuchukua hatua za kujikinga na kujilinda dhidi ya maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwa kuelimisha wengine kuhusu hatari za ukimwi na jinsi ya kujikinga, tunaweza kupunguza kwa kiwango kikubwa sana maambukizi ya VVU na kujenga jamii yenye afya bora zaidi na yenye uwezo wa hali ya juu wa kupambana na ugonjwa huu hatari. Dalili za virusi vya ukimwi kama nilivyotoa maelekezo, nimeshazitaja, nimeelezea baadhi ya zile dalili ambazo zinatokea, hasa dalili za mwanzoni. Lakini pia nimeelezea kwamba swala la mfumo wako wa kinga ya mwili linahusika kwa kiasi kikubwa kwenye kuonyesha dalili hizi. Kwa asilimia kubwa, baada ya kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi, inaweza kuchukua muda wa wiki 2 mpaka 4 kulingana na mfumo wa kinga yako ya mwili, uimara wake ulivyo, mpaka mtu kuanza kuonyesha dalili za awali. Lakini unatakiwa ujue vitu vikubwa viwili. Kuna kipindi kinaitwa window period na kuna kipindi kinaitwa incubation period. Hizo period mbili ni muhimu sana, unatakiwa kuzijua, hasa tunapozungumzia swala la maambukizi ya virusi vya ukimwi, kuonekana kwa dalili, vipimo kuonyesha majibu na kadhalika. Sasa basi, incubation period ni nini?
Incubation period tunazungumzia kipindi ambacho toka unapata maambukizi mpaka dalili zinapoanza kuonekana, ambapo nimesema takriban kwa baadhi ya watu huchukua muda wa wiki 2 mpaka 4 kwa dalili kuanza kuonekana. Lakini kwa upande wa window period ninazungumzia kipindi ambacho toka unapata maambukizi mpaka muda ambao kipimo chako kinaweza kugundua maambukizi. Tunasema kinaweza kudetect virus ndani ya mwili wako. Sasa hapa kuna vitu unatakiwa ujue. Vipimo viko vya aina mbalimbali, ambapo mfano tukizungumzia antibody test, hivi ni vipimo ambavyo vina test antibody. Kwa kawaida vinaweza kutambua VVU ndani ya siku 23 hadi 90 baada ya kuambukizwa. Na vipimo vingi vya rapid test ni vipimo ambavyo vinatumia kinga mwili. Ukizungumzia kipimo cha rapid antigen au antibody test kilichofanywa kwa kutoa damu kidoleni, kwa kawaida kinaweza kutambua VVU kati ya siku 18 hadi 90 baada ya kuambukizwa. Kuna kipimo kingine cha maabara, antigen antibody lab test, kwa kutumia damu kutoka kwenye mishipa au mshipa wa vein. Kwa kawaida kinaweza kutambua VVU kati ya siku 18 hadi 45 baada ya kuambukizwa. Kuna kipimo cha nucleic acid au tunasema NAT. Kwa kawaida kinaweza kutambua VVU ndani ya siku 10 hadi 33 baada ya kuambukizwa. Kwa hiyo, muda wa kipimo kudetect au kutoa majibu inategemea na type au aina ya kipimo kilichotumika. Kwa kusummarize, nimezungumzia dalili mbalimbali ambazo zinakuwa ni za awali kwa upande wa maambukizi ya VVU. Kwa kusummarize, kuna joto la mwili kuwa juu kwa haraka haraka, kuna kupata shida ya mafua ambayo hayaishi, unaweza kupata maumivu ya kichwa mara kwa mara, unaweza kupata shida ya maumivu ya misuli pamoja na jointi, mwili wako unaweza kuchoka sana kuliko kawaida, mwili kuanza kuwa na rashes au vipele kwenye ngozi, kutokewa na vidonda mdomoni, kooni, kupata maumivu wakati wa kumeza kitu na kadhalika. Tezi za lymph tunasema lymph node kuanza kuvimba hasa kwenye eneo la shingoni, mtu kupatwa na tatizo la kuharisha, mtu kutoa sana jasho kuliko kawaida, uzito wa mwili kupungua kwa kasi sana, body weight loss, mtu kuanza kupatwa na kikohozi cha mara kwa mara na kadhalika. Kumbuka, unapoona dalili hizi ni vizuri kwanza kuanza kufanya vipimo, kwamba haimaanishi ukiwa na dalili hizi basi inatosha kusema wewe tayari una maambukizi ya virusi vya ukimwi. Magonjwa mengine pia yanaweza yakawa yana dalili ambazo zinaingiliana na dalili hizi ambazo nimezitaja kwenye video hii. Kwa hiyo, vipimo vitakusaidia kujua zaidi hali yako ya kiafya. Hakikisha unafanya vipimo. Kwa ushauri zaidi, elimu au tiba juu ya tatizo lolote ambalo linakusumbua, usisite. Tunaweza kuwasiliana kupitia kwenye namba ambazo unaziona zinapita kwenye skrini yako, na tutakusaidia na mambo yote yataenda sawa. Afya yako ndio kitu cha kwanza cha msingi. Cheers, tunakukaribisha.